Umetulinda, umetutetea njiani, umetuongoza, umetuepusha kwa mengi. Wacha turegeshe shukurani kwako Baba, maana unastahili sifa na utukufu zote ukaweze kupokea wewe Yesu mwana Mungu. Hatustahili, hatufai lolote, ila Baba tu tunalishukuru jina lako na kulitukuza, maana wewe ni wa pekee. Asante Yesu. Asante sana Bwana. Asante, asante sana Bwana. Oh Baba, asante sana Bwana. Asante, asante sana Bwana. Moyo wangu nakushukuru Yesu mwana Mungu kwa pumzi za uhai. Nikupe nini Baba? Nikuregeshie nini Yesu mwana Mungu? Wacha nikutukuze. Wacha niregeshe sifa kwako. Wacha utukufu ukaweza kukurudia wewe Yesu mwana Mungu, ili ukaweze kupata nafasi neno lako katika moyoni mwangu. Asante Yesu. Asante sana Bwana. Nasema asante sana Bwana. Imba asante sana Bwana. We Baba, kwa wema wako Bwana. Wema wako tu basi. Tupate wapi wema kama huu? Ewe Baba, kwa wema wako Bwana. E Baba, kwa wema wako Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Wengine wanapokuwa na mateso
Some, whenever they encounter problems,
wanasema ni mapenzi ya Mungu.
they say it's God's will.
Yeye anasema hapendezi mwanadamu kuteseka.
He says he's not pleased you suffering.
Ujapokuwa na maisha magumu unateseka huku na huku, anasema yeye hapendezi.
Though you have challenges and hardships in life, he says he's not pleased.
Haleluya, hapendezi.
Hallelujah. He is not pleased.
Lakini anasema tena, nijapo huzunisha tena mimi nina rehemu.
But he says again, though I'll grieve, again I'll grant you mercy.
Oh, kumbe Mungu tena huhuzunisha mtu
So God can make you sorrowful,
tena akamrehemu.
and after, have you mercy.
Kwa hivyo kuna mateso mengine huja,
So some challenges normally come.
Mungu mwenyewe ameyaruhusu yaje.
God himself has allowed them to come unto you.
Tena najua nitayaondoa kwa yule,
Again, he knows the time he'll take them away.
nitampa furaha na amani.
He'll give you joy and peace.
So si kila jambo limekuja ni kwa sababu umekosa.
So, not every matter comes to you because you are wrong somewhere.
Mungu anaweza kuamuru,
God can allow this and command it.
anataka akufundishe, anataka ajivunie jinsi unavyomwamini yeye.
He wants to teach you something. He wants to be proud of himself, how you believe in him.
Anajua huyu nikumletea mateso yale tena hayatamwangusha, ataniamini mimi.
He knows when he brings these challenges unto you, again they won't drop you down. He'll believe in me.
Ndio waweza kuona kitu kimekuja kwako kimesimama kama hata hakitaondoka.
That's why you can see something coming and stuck in you as if it will never go away.
Anajivunia mtu wangu aniaminie,
God is proud this man believes in me.
anajua tena mimi nitamuokoa tu.
He knows very well, again, I still serve him.
Ndio hivyo alivyomwambia Job, Ayubu
That's why he told Job,
alimwambia shetani hivyo hivyo, Ayubu yule ni mtu wangu yule,
he told the devil the same, Job is my man here.
ananipenda mimi.
He loves me.
So lazima muelewe hivyo.
So you must understand very clearly.
Kuna mateso mengine yanakuja,
Some afflictions come
huzuni zingine zinakuja, ni Mungu anakupima
and some sorrows come. God is just weighing you.
imani yako kwa Mungu, pendo lako kwa Mungu,
Your faith and your love to Him, God.
umbali gani unampenda yeye,
How far and how close do you love Him?
naye anataka kujivunia, amwambie shetani angalia.
And He wants to be proud of and tell the devil, you see?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio lazima Mkristo ujue yote hayo.
That's why, as a Christian, you must understand all this.
Kuumwa kuko na kupona kuko,
Pains are there and healing is there too.
kupungukiwa kuko na kujazwa kuko,
Deficiency is there and satisfaction is there too.
kushiba kuko na kuona njaa kuko.
Being filled is there and going without food is also there.
Ninyi umeamini mamoja tu, ukiona njaa na laana gani mimi?
You only believe in one. When you see hunger, you say, what curse do I have?
Ni vizuri kujiuliza kwa sababu Biblia inasema hivyo hivyo, unapopata mema furahi, mabaya yakija fikiri.
Fine. It's good to question yourself because the Bible says, whenever you get good, merit. When evil come, meditate.